Usikose kusubscribe channel yetu.
Karibu mpenzi mtazamaji, popote pale ambapo ulipo unatutazama kwa sasa hivi. Naitwa Hamida Kabange kama kawaida unavyojua jina langu. Leo tuko hapa, tulikuja kwa kumtazama mama yetu ambaye anaitwa Nyabatwa. Yaani kuna watoto watatu mapacha kama unavyojua, lakini kwa bahati mbaya kama unavyoona tumefika hapa tumemkuta pia yeye hayupo, ila familia iko hapa ambapo aliogotwa. Kama kuna video ambazo uliziona muda umeshapita karibu hata mwezi mzima, kuna video ambayo uliona walifanya interview hapa na huyo mama kuhusiana na maisha yake halisi, pia watoto gisi anaishi, akajielekeza kila kitu. Leo sisi kama sisi tuko hapa kwa sababu ya kuja kumtazama. Acha tujue ni wapi ambapo alipo na ni kwa nini tumefika tumekutana hayupo. Jambo.
Jambo.
Jitambulishe tena, unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Mapenzi Kajibwami.
Asante dada yetu Mapenzi, tulikuja ujio wetu hapa leo, tulikuja kumwangalia mzazi wetu Nyabatwa. Unaweza kutuambia yuko wapi?
Nyabatwa kuko mwingine naye wa roho mwema mwalisema amkute Baraka baende na wale watoto swate kuko kenye kinezi anawezi papatia ja kumsaidia wale watoto. Jo akatoka akaenda, lakini iko narudi tena hapa hapa tu.
Na tumekuta familia yake. Je, alienda na wale watoto tu aidha amebeba baadhi ya watoto wengine?
Alienda na watoto tatu tu na baba wa hapa mwenyewe saksi tulimulokotaka hapa njo mwalimusindikiza, lakini familia yote aliacha hapa.
Asante. Sisi ujio wetu hapa tulikuja kwa sababu ya kumtazama, maana kuna mtu vile vile naye amejitolea ambaye yuko na moyo mwema pia naye amejitolea kusema niko na mbili tatu yangu ambayo inaweza kumpeleka huyo mama siku mbili tatu kwa ajili ya kuuzia watoto maziwa ili imsaidie. Ni dada yetu anaitwa Moleza, ndo jina lake. Kidogo hayupo hapa karibu, ndio ametuletea hii hapa envelope, amesema tuifikishe kwa Nyabatwa. Sasa tunakukabidhi wewe kama mhusika ambaye umemuogota, kwa sababu sisi hatuwezi kuirudiana, kwa sababu sio amana yetu, ni ya watu, na kwa sababu wewe ulionekana mwa video ya kwanza ambayo tulikuwa tunafanya naye mahojiano kuhusiana na maisha yake halisi, ndio maana tumekukabidhi wewe. Je, unatuhakikishia huu mzigo utafika?
Hii mzigo itafika juu na kesho na mie niko naenda kule Baraka juu na mkuenda nilimusindikiza kusudi kuifikisha wale watoto. Sa kuona kuna gisi ndaacha juu seremoni swate zinaweza kuwa kabambi, kabidi kwa nirudie kwanza. Kesho tena niko narudia iko.
Labda unaweza kutuambia kuhusiana na hali ya watoto wanaendelea aje?
Watoto wako bien na wako na sante ya mzuri, sema tu hiyo maisha ya usumbufu tu ndio nasumbua, lakini watoto wako na sante ya mzuri.
Asante, sio ujio wetu ulikuwa ni huu mzigo tu hapa.
Tunashukuru sana, pia aendelee na roho mwema kama hii juu watoto wangali kidogo sana kuona gisi wanawezi pata maziwa iko na kuwa shida, hakuna baba, maana ni maisha ya kuhangaika tu sana, na watu wa roho mwema kujitolea.
Asante kwako pia.
Usikose kusubscribe channel yetu.